Yo, mambo vipi? Karibu katika siku nyingine tena ya E-Gallery kupitia PMTV. Asante sana kwa PMBet kuhakikisha kwamba mchongo huu hapa unapita kinoma noma. As we know kwamba leo ni siku ya Jumatano, lakini leo pia tunakuletea Gallery Box kupitia E-Gallery. So tunao bwana viongozi wa mabouncer Tanzania, chama cha mabouncer hawa. Hawa kazi yao kubwa ni kutetea haki za mabouncer nchini Tanzania. So we know kwamba weekend iliyopita Mwijaku aliitiwa kikao cha dharura ambako ilidaiwa kwamba kutokana na video ambazo alikuwa amezishare kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram hazikuwa zikiwafurahisha mabouncer hao, na mabouncer hao kuamua kuita mkutano na waandishi wa habari. Lakini miongoni mwa mambo yaliyoongelewa katika mkutano huo ni kumtaka Mwijaku kuomba radhi kwa kile kitendo alichokifanya cha kuwashikashika mabouncer, lakini vile vile kuzifuta zile video ambazo aliweka kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram. So Mwijaku hakufanya hivyo, na ikapelekea pia Mwijaku kuja na tuhuma kwamba baadhi ya mabouncer ambao walikuwepo katika mkutano na waandishi wa habari walifika nyumbani kwake wakataka kumfanyia vitu ambavyo havikumpendeza, ikiwemo kutishia kutaka kumuua. Lakini leo tunaye kiongozi wa mabouncer, yeye anasema ni mlezi wa mabouncer nchini, ambako pia amedai amezungumza na Mwijaku baada ya sakata hilo. Lakini kupitia E-Gallery leo anafunguka kama wewe unataka kuwa bouncer, unataka kuwa bodyguard, unataka kuwa kidari, ni lazima kuna vitu uvifanye, ikiwemo pia kujifunza mafunzo ambayo yanatolewa na chama hicho hapo. So huyu hapa ni mlezi wa mabouncer nchini Tanzania akifunguka kwamba wewe unataka kujiunga sasa hivi, basi huu ni ujumbe wako.
Ili uwe bodyguard au uwe bouncer na bodyguard uliotimia, ni lazima upate mafunzo, uwe mtu ambaye unajitambua, lakini kile kitu ambacho unafanya ukitambue pia hiki kinachofanya miiko yake, misingi yake, taratibu zake, na hapo unapokuwa unatakiwa ufanye nini. Kwa hiyo ni vitu hivyo ndio muhimu sana kwa mlinzi, namaanisha bodyguard.
So baada ya kuongea hayo sasa tunaendelea naye, lakini yeye pia amezungumza kwamba baada ya kuona zile tuhuma ama shutuma za Mwijaku kwenye ukurasa wake wa mtandao wa Twitter na kuzipeleka hadi Instagram kwamba alitaka kuuliwa, aliwekewa sumu, alitaka kumvamia ndani, yeye kama mlezi anavyodai, je, alimtafuta Mwijaku, aliongea baada ya kudai kwamba Mwijaku alichukua RB dhidi ya mabaunsa hao?
Nimekutana na Mwijaku na nimeongea naye na nikamwomba nionyeshe RB. RB hakuna, ina maana hakulifungwa, lakini alitoa taarifa kwa sababu nilipigiwa na mpelelezi wa kesi yake kutoka kituo cha polisi Oysterbay kunieleza hilo, nikamwelekeza namna ilivyokuwa. Of course ile place haikuwa kwa lengo la kuongelea yale masuala mazima ya kushikwa matiti na vitu vingine. Lengo lilikuwa kuitambulisha hii chama cha Bodyguard and Bouncer, hiyo ilikuwa lengo kuu.
So hayo ni machache tu ya kiongozi ama mlezi wa mabouncer nchini Tanzania akifunguka kupitia PMTV, lakini kubwa zaidi endelea kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ya PMTV, na nao tunaenda kwenye screenshot.
Crazy Rocket now available on PMBet.
Tunafahamu kwamba sasa hivi vita kubwa imehamia kwenye muziki wa hip hop nchini Tanzania. Namzungumzia Young Killer Msodoki pamoja na Young Lunya. So vita hiyo pia inaenda hadi kwenye trending huko YouTube, ambako Young Killer sasa hivi ameshamshusha Diamond kupitia ngoma yake ya My Baby aliyofanya na Chike. Yes, video hiyo imekuwa namba 2 wakati Freestyle Session Season 7, I mean Season 6 ya Young Killer ikishika nafasi ya kwanza upande wa YouTube. So Young Killer amesema kwamba baada ya kumaliza kuitoa Freestyle Session Season 6, sasa hivi anaenda kwenye session ya 7. Yes, anaenda kwenye session ya 7 ambako session hiyo itaendeleza mwendelezo ambazo ulikuwa unaendelea kumdisi Young Lunya ama unaendelea kwa kuwadisi washikaji wengine. So stick around uweze kufahamu Young Killer this time anaenda kumdisi nani. Kumbuka kwamba haya yote yalianza baada ya Young Lunya kuachia Freestyle Session Season 5 ambako alimponda Young Killer. Aliongea vitu vingi tu kwamba mwana hana pa kukaa na vitu kaa hizo, lakini Young Killer naye pia akajibu kwamba umetoka umepikwa pikwa na wakina Country Boy na vitu vingine ambavyo wewe mwenyewe ukipita YouTube channel ya Young Killer utaelewa kwamba Young Lunya alikuwa anaambiwa maneno gani, ikiwemo kwamba hatujawahi kumuona demu wako. So hujawahi kumuona demu wa Young Killer, I mean wa Young Lunya, ila Young Killer ndo anakuambia hivyo. Niambie mtaani, ushawahi kupita mtaani ukakutana na pisi ikasema yeye ni demu wa Young Lunya? Ama haya ni maneno tu katika kunogesha muziki wa hip hop nchini Tanzania kati ya Young Lunya pamoja na Young Killer?
So story kubwa siku ya jana ilitokea kule visiwani Zanzibar. Hii hapa ni screenshot ya pili leo ambako nakuletea moja kwa moja kutokea visiwani Zanzibar kwenye mji wa raha, lakini vile vile wenye mji wenye harufu nzuri ya karafuu, ambako jana bwana katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa Zanzibar alinukuliwa akisema kwamba wanaume wote watakaosuka kisiwani hapo watatozwa faini ya shilingi milioni 1. Hayo aliyasema kwenye kipindi cha redio huko kisiwani Zanzibar, lakini mwenyewe akaja kusema kwamba walimtafsiri vibaya, hakumaanisha hivyo. So leo waziri wa habari, vijana, utamaduni na michezo kutoka kisiwani Zanzibar, Mheshimiwa Tabia Mohamed Mwita ametolea ufafanuzi juu ya taarifa hiyo ya wanaume wa Zanzibar kutoruhusiwa kusuka bila kuwa na kibali maalum cha serikali. Na hapa ilitajwa kwamba wanaume hao watakaosuka kisiwani Zanzibar basi watatakiwa kulipa kiasi cha shilingi milioni 1. So mheshimiwa huyu hapa anatolea ufafanuzi kupitia screenshot.
Kufuatia taarifa iliyozagaa katika vyombo mbalimbali vya habari na mitandao ya kijamii nchini inayotokana na kauli ya katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa na Sensa Filamu Zanzibar aliyoitoa siku ya Jumanne ya tarehe 11 Julai 2023 katika kipindi cha Asubuhi Njema kilichorushwa kupitia shirika la utangazaji Zanzibar, nachukua fursa hii kufafanua kama ifuatavyo. Katibu mtendaji pamoja na maelezo yote ambayo ameyaeleza, lakini lengo ilikuwa ni kutoa uelewa kwa jamii juu ya namna gani wizara inalinda silka na utamaduni wa Mzanzibari. Lakini nakiri hapa kupitia vyombo vya habari kwamba katibu mtendaji aliteleza kwa kutoa kauli ya kwamba yoyote mwanamume yoyote Zanzibar anayetaka kusuka akate kibali cha shilingi milioni 1. Kinachotakiwa kuelezwa ni hichi ambacho mimi waziri mwenye dhamana kama ifuatavyo, kwamba Zanzibar kama nilivyosema kupitia Baraza la Sanaa na Sensa ya Filamu tunasimamia sheria nambari 7 ya mwaka 2015, sheria ya Baraza la Sanaa na Sensa ya Filamu, ambapo katika sheria hiyo kifungu cha 7 mabano B inatutaka tuendelee kusimamia na kulinda silka, mila na utamaduni wa Mzanzibari. Lakini pamoja na sheria tunayo pia kanuni inayotokana na sheria mama ya Baraza la Sanaa na Sensa ya Filamu, ambapo miongoni mwa vipengele ambavyo vimeelezwa katika kanuni hiyo ni kipengele namba 85 ambacho kinazungumzia makosa na adhabu, kwamba pamoja na mambo mengine katika mambo ambayo yanavunja mila, silka na utamaduni kwa Wazanzibari, imeonekana kwamba katika mipaka yetu ya Zanzibar wanaume wa Kizanzibari kusuka ni kinyume na mila, utamaduni na desturi. Kwa hivyo katika mwongozo huo au katika kanuni hiyo inasema yoyote atakayevunja mila, silka, utamaduni atachukuliwa hatua za kisheria, ikiwemo kutozwa faini au kifungo cha miezi 6 au vyote kwa pamoja. Itategemea na uzito wa kosa ambalo limefanyika.
So tunaenda nao pick of the day, ambako utakumbuka Jumatatu tulishare na wewe picha ikionyesha mji na tukataka utuambie huu ni mji gani. Tunafahamu kwamba watu wengi wanapenda kuzunguka sehemu tofauti tofauti, Na tukakupa tips kuhusiana na mji huu hapo. Lakini mshikaji mmoja taja anaitwa Edgar Hango kutokea Arusha, yeye amepatia na kusema mji huo ni mji wa Dar es Salaam ama jiji la Dar es Salaam na ni majira ya usiku. Msikilize Edgar kisha niweze kukupa tip ama picha ya leo.
Hello, hello Dar es Salaam. PMTV bana, hiyo picha ambayo umeiweka hapo, hiyo ni Dar es Salaam. Majengo pacha hapo.
So haya ni maneno ya Edgar, lakini leo tuna picha hii hapa ya mji mwingine. Utuambie huu ni mji gani? Ni mji unaoongoza kuwa na yale magari ya STL na STK, lakini vile vile viwanja vyake vimepanda bei. Yes, niambie ni mji gani? Na sasa hivi ni moja ya sehemu ambayo kila mtu anawish kwenda kukaa na kuamini kwamba atapiga mchongo wa muda mrefu. Mshindi wa kuweza kupata hii picha, I mean kupatia majibu haya, atajishindia vocha ya shilingi 10,000. Kumbuka kwamba mshindi huyo atatajwa kwenye kipindi kijacho, lakini mshindi vile vile atakiwa kufanya mambo yafuatayo kukamilisha ushindi wake. Moja ni kufollow page yetu ya mtandao wa kijamii wa Instagram, lakini pili kusubscribe YouTube channel yetu ya PMTV, na kisha kurudi kwenye page ya Instagram kutaja jina la sehemu husika ama jina la msanii, lakini tatu atatu DM Kwamba amesubscribe YouTube channel yetu ya PMTV. Till next time, hii hapa ni PMTV na eGallery ikipewa support na PMBet.
Crazy Rocket now available on PMBet.